Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima.
Mahakama ya Hakimu Mkazi wilaya ya Chunya mkoani Mbeya imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela Doto Salandi mwenye umri wa miaka 33, mwalimu wa shule sekondari Isangawana kwa kosa la kumbaka mwanafunzi wa shule hiyo miaka 17, jina limehifadhiwa. Imedaiwa na mwendesha mashtaka wa Jamhuri Davis Msanga mbele ya Hakimu John Msafiri katika kesi ya jinai namba 84 ya mwaka 2021. Salandi alikutwa akifanya mapenzi na mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 17 katika nyumba ya mwalimu Samson Njonanje ambaye naye anatuhumiwa kumbaka mwanafunzi na kumsababishia ujauzito. Msanga amesema kosa hilo ni kinyume cha sheria ya makosa ya jinai namba 130 kifungu kidogo cha kwanza, cha pili na kidogo e na 131 kifungu kidogo cha kwanza sura ya 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2019. Shahidi wa kwanza ambaye ni mzazi wa mtoto aliambia mahakama kuwa mwanawe alifanyiwa ukatili na mwalimu Doto Salandi, taarifa alizopata kutoka kwa uongozi wa tarafa kutokana na malalamiko ya wazazi juu ya walimu wa Isangawana. Upande wa jamhuri umeleta mashahidi watano akiwemo mwanafunzi aliyebakwa ambaye aliambia mahakama kuwa mwalimu Doto alimbaka ndipo alipokutwa na kutimua mbio uchi bwenini huku akiziacha nguo za shule ambazo zililetwa mahakamani kama ushahidi. Aidha, shahidi mwingine, daktari aliyempima mwanafunzi huyo, aliambia mahakama kuwa mwanafunzi alibakwa na alitoa PF3 kama kielelezo. Upande wa jamhuri ulimleta afisa tarafa ya Kipembawe ambaye aliambia mahakama kuwa kikao cha wazazi kilichohudhuriwa pia na mkuu wa wilaya ya Chunya Mayeka Simon Mayeka kilibaini kuwa baadhi ya walimu kujihusisha kimapenzi na wanafunzi akiwemo Doto ambaye ni miongoni mwa walimu waliopigiwa kura. Aidha, shahidi huyo aliambia mahakama kuwa siku ya tukio alikwenda kushuhudia namna mwalimu alivyokamatwa na zoezi la utambuzi wa nguo za mwalimu huyo, ambapo pekee aliyouona ni alama katika sweta, alama ambayo ilitambuliwa na wanafunzi. Shahidi mwingine ambaye ni askari aliyemkamata mtuhumiwa aliambia mahakama kuwa walipata taarifa fichi ambapo walifuatilia tukio na kumkuta mwalimu akifanya mapenzi na mwanafunzi Mei 12 mwaka huu majira ya jioni. Kwa upande wake, mwalimu Doto Salandi aliyekuwa anatetewa na wakili Stewart Ngwale alikana kutenda kosa hilo. Shahidi alimleta shahidi mmoja ambaye ni mwalimu Samson Njonanje wa sekondari ya Isangawana ambaye naye ni miongoni mwa walimu wanaotuhumiwa kufanya mapenzi na wanafunzi. Aliambia mahakama kuwa mwalimu huyo amesingiziwa tu. Baada ya hakimu John Msafiri kusikiliza ushahidi wa pande zote, alisema mahakama imebaini mwalimu Doto ana kesi ya kujibu na kumtia hatiani kwa makosa mawili ya kufanya mapenzi na kumbaka mwanafunzi. Katika utetezi wake, mwalimu Doto aliambia mahakama kuwa ana mke na watoto, pia familia inayomtegemea, na yeye hajambaka mwanafunzi bali anasingiziwa tu. Davis Msanga kwa niaba ya jamhuri aliambia mahakama itoe adhabu kali iliwe fundisho kwa wengine, kwani Doto kama mwalimu aliaminiwa na serikali na wazazi kama mlezi, hivyo kitendo alichokifanya hakikubaliki katika jamii. Ndipo hakimu John Msafiri amemtia hatiani pasipo shaka mwalimu Doto Salandi na kuamuru kutumikia kifungo cha miaka 30 jela. Kesi hiyo imedumu kwa siku 28 tu kutokana na ushahidi usio na shaka. Kutoka hapa mahakama ya wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamango wa MbeyaYetuOnlineTV.